Kisumu pa, Nairobi pa, comment ça va? Comment ça va? Africa pa, America pa.
Mashabiki wameanza kujiuliza maswali ni kwa nini Willy Paul ameweza kurelease wimbo na akaanza kuiname jina ambayo inafanana na wimbo ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa Komasava. Okay? Na kuna wasanii wengi ambao wameweza kurelease nyimbo na imekuwa ni competition sasa hivi. Farasi wanazidi kukimbizana kwenye mitandao ya kijamii especially pale YouTube. Tumeona Darasa ameweza kurelease wimbo mpya akiwa na Harmonize, wimbo ambao inaitwa Love Design. Ndio umeona wasanii wengi kama Ibraah ameweza kurelease wimbo akiwa amemshirikisha Jay Melody, na tumeona msanii kama Rude Boy kutoka kule Nigeria pia ameweza kurelease wimbo akiwa ameshirikisha Sarkodie. Tumeona Kushlove pia ameweza kurelease wimbo. In short, wasanii wengi sana wameweza kurelease wimbo kwa sababu wasanii wengi wanakuanga na mazoea ya kurelease wimbo kuanzia Ijumaa ikiapproach weekend, kwa sababu watu wengi huanga wametoka makazi na hiyo weekend wengi huanga hawaendi kazi na wanakuanga free sana, so huanga wanataka kitu ya kuwa keep busy. So wasanii pamoja na watu wa movies huanga wana prefer sana sana kutoa movies pamoja na nyimbo zao during that time, kwa sababu hiyo time ndio itafanya nyimbo zao ziwe na mapokezi makubwa, kwa sababu kuna kitu inaitwa YouTube. Ukiweka wimbo wako YouTube na iwe na mapokezi makubwa, YouTube itaisukuma zaidi. So wasanii wengi wangu wana prefer weekend. Now tumeona wasanii wengi wameweza kurelease wimbo. So Willy Paul amekuja akarelease wimbo na akarelease wimbo na akainame jina ambaye inaitwa Komasava kama wimbo ya Diamond Platnumz. Na tunajua vizuri kwamba wao ni mahasimu, ni watu ambao hawapatani, hawaelewani. So watu wengi wamekuja na wakisema kwamba Willy Paul ameona kama azungumziwi sana na anataka kuweza kuzungumziwa, ndio kwa maana ameiname wimbo yake the same na ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa Komasava, ili watu waweze kupata nafasi ya kuweza kumzungumzia ama nyimbo yake iweze kupata nafasi ya kupenya na kadhalika, kwa sababu wasanii wengi wanga wanatafuta ili waweze kutrend, wanatafuta kiki na Diamond Platnumz. So watu wengi wamehisi kama Willy Paul ameweza kutumia wimbo ya Diamond Platnumz Komasava kuweza kujitrendisha tena. So we don't know kama hiyo wimbo yake itaweza kutrend ili iweze kuenda kama Komasava ya Diamond Platnumz ama itakufia tu within Kenya ama East African borders. Okay? So msanii mwingine ni Willy Paul, yani Harmonize pamoja na Darasa wameweza kurelease wimbo ya pamoja ambayo inaitwa Love Design, ambayo ni wimbo pia imeanza kutrend sana sana kwenye mitandao ya kijamii. Tunajua kwamba Harmonize of late amerelease nyimbo karibu 4. Wimbo kama yenye inaitwa Wewe ambayo imeweza kufanya vizuri, ya Zoe imefanya vizuri, akakuja akamshirikisha Alikiba na wimbo ambayo inaitwa Utanizoea, na wimbo ambayo inafanya vizuri zaidi. Tunajua Darasa ni msanii ambaye kikweli amejulikana zaidi kupitia wimbo ambao aliweza kutoa ya kwanza na Ben Pol ambaye alikuwa inaitwa Muziki, iliweza kufanya vizuri miaka iliyopita kule nyuma, Asara Roho, Too Much, akakuja akatoa na Mbosso wimbo ambao inaitwa Looking for Love ambayo iliweza kufanya vizuri sana miaka 2 iliyopita, na pia akakuja akatoa Mazoea na Harmonize ambayo iliweza kutrend number 1 pale nyuma alipoirelease. So sasa hivi amekuja kutoa tena wimbo na Harmonize kwa mara ya pili ambayo inaitwa Love Design. So tuna expect hiyo wimbo iweze kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hao wawili wakipatananga uwanga wako na chemistry ambayo kikweli inaingiana na inaweza fanya nyimbo yao iweze kufika mbali jinsi Mazoea iliweza kufika. Ibraah pia amekuja akafanya collab akiwa na Jay Melody, na hii ndio collab yao ya kwanza because hawajawahi kutana studio popote. So hiyo wimbo inaitwa Uhakika ambayo inafanya vizuri sana. In short, unajua tu vizuri Ibraah amepatikana pamoja na Jay Melody, ni wasanii ambao wako talented zaidi kwa kuandika pamoja na sauti, especially Jay Melody, although of late Jay Melody amekuwa a trend kwa sababu ambazo hazijulikani. Wengine wanasema kwamba aliweza kurogwa na Diamond Platnumz, wengine wanasema ni stories tu za kawaida, lakini ameweza kurudi na collabo ambayo waweza kumshirikisha, wameshirikiana na Ibraah pale na wameweza kuirelease siku ya Ijumaa. So ni wimbo ambayo inafanya vizuri sana pia kwenye mitandao ya kijamii. Rude Boy kutoka kule Nigeria pia ameweza kurelease wimbo akiwa na Sarkodie, wimbo ambao unaitwa Blessed and Alive. Ni wimbo ambayo kikweli imeanza kuwa na mapokezi Afrika nzima, because tunamjua Rude Boy ni msanii wa Afrika nzima. Kitambo kule wakiwa kwenye P Square walikuwa ni wasanii wa kidunia, lakini sasa hivi kidogo mauzo yake iliweza kurudi chini baada ya wao kuweza kutengana, na sasa hivi wao sio wasanii wa kidunia, sio wasanii wa global, bali ni wasanii wa Afrika peke yake, kwa sababu ya mauzo yao na muziki yao imeweza kukata kupenya na kadhalika. Tumekuja tumeona kuna kolabo ingine ambaye Kushlove ameweza kushirikishwa na DJ Mshozo pamoja na Budazoni na 10K degree, wimbo ambayo inaitwa Napenda ama Nampenda, ambayo pia kikweli imeanza kufanya vizuri na ni wimbo ambao ni singeli. Singeli ni wimbo ambayo haiwezi ikatrend Kenya, haiwezi ikatrend Uganda, itatrend tu Tanzania peke yake. In short, kila msanii akitoanga wimbo wanga anakuwa na target, ana target audience gani? Okay, ni kama mtu akienda kuvua samaki, wanga anaenda na net ambayo ana target samaki ambayo anataka. Akitaka samaki wadogo atatumia net ambayo iko na nafasi ndogo ndogo. Samaki wakubwa atatumia net ambayo iko na nafasi kubwa kubwa. So sasa hivi Ibraah wameweza Kushlavu wameweza kutoa wimbo ambayo wametarget Tanzania peke yake, hawaja target the whole of East Africa ama Africa nzima. So tuna expect hiyo wimbo iweze kufanya vizuri but in Tanzania only. So sasa hivi hao ndio wasanii ambao wanakimbizana zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Hatujui ni msanii yupi ambaye ataibuka mshindi. By next week tutajua ni wimbo gani ambayo imeweza kufanya vizuri kushinda nyimbo ingine. So tuna expect wimbo ya Willy Paul Komasava tuone pengine itaenda wapi, itakufia tu hapa hapa, watu wataizungumzia kweli ama wataachana, ameiname Komasava ama Kangaroo. Okay, tunajua vizuri pia Diamond Platnumz ametoa wimbo ambao inaitwa, although ile inaitwa Kwangwaro, lakini chenye watu wanajiuliza ni kwa nini ameiname Komasava of all the names, majina iliisha ama ni nini? Pia tuna expect wimbo ya Darasa pamoja na Harmonize iweze kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Ya Ibraah pia iweze kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii akiwa amemshirikisha Jay Melody. Rude Boy pia kuna uwezekano iweze kutrend Africa nzima because tunajua ujuzi na talent aliyo nayo ya kuandika nyimbo za kimombo ambazo kuna uwezekano iweze kutembea Afrika nzima na iweze kufika huku. Sijui maoni yako ni yapi? Hebu niachie kwenye uwanja wa comment section. Do you think kwamba Willy Paul anaenda kutoboa na hiyo wimbo ambayo ameweza kuitoa ama inaenda kukufia pale pale? Na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali ni support kwenye kusubscribe kwenye channel yangu, pia uniachie like pale na comment. I'll be blessed.